Mheshimiwa Waitara, jiandae Chumi, jiandae Festo Sanga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata nafasi ya kuchangia sheria tatu hizi muhimu sana kwa ustawi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, Chama cha Mapinduzi ni chama kiongozi. Ndio maana kilishiriki kuleta ukombozi katika nchi za kusini mwa Afrika. Lakini hata mwaka 92 wakati vinaanza vyama vingi kupitia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu, asilimia 20 walisema wanataka vyama vingi. Asilimia 80 walisema hatutaki. Mwalimu akasema wengi wape na wachache tuwasikilize. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, katika miswada hii sisi tulio wengi tutasikilizwa, tutapewa kinachotaka kutupitia mswada, alafu wale wachache watasikilizwa kwa maana ya kuboresha huko mbele safari kama kuna ulazima huo. Baada ya maneno hayo utangulizi, Mheshimiwa Naibu Spika, alisema tunampongeza Mheshimiwa Rais. Kwa kawaida miswada bungeni hapa ina namna mbili ya kuingizwa. Moja, anaweza kuleta mbunge mswada binafsi akiwa na hoja, lakini mara nyingi miswada mingi inaletwa na serikali. Katika wakati ambao mwaka 2024 tunaenda kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwakani uchaguzi mkuu wa nchi, na rais ndiye kiongozi ambaye tunamtegemea ashike bendera ya Chama cha Mapinduzi, amedhubutu kuleta miswada bungeni ili ujadili namna ya kwenda kufanya uchaguzi. Huyu mama apewe heko yake. Ni ujasiri wa hali ya juu kwa kweli, lazima ni mara chache inatokea sana katika hilo. Yuko mtu mwingine angesema hii weka pembeni, nishinde kwanza uchaguzi, nishinde serikali za mitaa, alafu tutajadiliana baadaye. Lakini amesema pamoja na chaguzi za mwaka huu na mwakani, yeye haogopi chochote, yupo tayari kwa lolote, twende tukajadili kuboresha sheria hizi ili mambo yaende sawa sawa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais aliunda kikosi kazi hapa. Sasa kurudi kwa ambako wenzangu wamezungumza, kikosi kazi kilikuwa na mapendekezo 83. Katika hayo mapendekezo 64 yalifanywa kazi sawa na asilimia 91.57. Huyu mama anastahili apewe heshima yake. Lakini 12 yapo kwenye process, 7 yanahitaji mjadala mpana wa nchi. Sasa kama ulikuwa unahitaji asilimia 100, umepewa asilimia 91, nani kama Mama Samia katika eneo hili? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hii pia imeleta heshima kwa sababu ya zile 4R za Mheshimiwa Rais, filosofia yake kwamba anataka kujenga nchi upya, maridhiano, ustahimilivu, lakini pia na kuleta reform. Sasa katika mazingira hayo, katika sheria tatu, kwa mfano Tume Huru ya Uchaguzi, Mheshimiwa Naibu Spika, hapa Mheshimiwa Rais amepunguza madaraka yake, anasema mwenyekiti na makamu mwenyekiti majina yatapendekezwa miongoni mwa sifa zilizotajwa kwenye sheria, halafu atateua mtu mmoja katika hao, makamu mwenyekiti na mwenyekiti wake. Angeweza kusema namteua fulani kuwa mwenyekiti wa tume na wala singeweza kuhojiwa kwa sababu havunji katiba. Lakini hapo hapo serikali imeridhia na Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba katika mazingira hayo wale wasimamizi wa uchaguzi wawe ni watumishi wa umma waandamizi. Sasa katika eneo hili, kwa hiyo tunasema watumishi wa umma waandamizi, uchaguzi kwa mfano uchaguzi mkuu unafanyika mara moja kila baada ya miaka 5. Hatuwezi kwenda kuajiri watu nchi nzima kwenye kituo cha kupiga kura alafu unalipa mshahara kila mwezi. Watakuwa ni watumishi wa umma waandamizi wenye sifa ambao wakifanya kazi hiyo ya usimamizi wa uchaguzi, kama watateuliwa na tume, wanarudi kwenye majukumu yao. Kwa hiyo ina maana wakati wa uchaguzi watapata posho tu. Kwa hiyo hapa serikali pia imekuwa makini kupunguza gharama za uendeshaji wa tume ya uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kingine ambacho tunaliona hapa, hili nalo wameandamana kulipinga hili. Yaani hili hawalitaki tena. Lakini sheria ya uchaguzi hapa imependekezwa pia kwamba kutakuwa akiweko mtu mmoja kugombea, utapigiwa kura za ndio na hapana, na ukipata kura za hapana nyingi, maana yake automatically hauwezi kuwa kiongozi. Ukipata kura za ndio nyingi, utapata nafasi hiyo. Hili nalo wameandamana, wanalipinga, walitaki tena. Lakini vile vile tungetamani kwenye sheria hii swala la kijinsia limezungumzwa juzi na Mheshimiwa na Kilango na wengine, mimi naunga mkono. Tukitaka kutoa story namna kilichofanyika kwenye shughuli mbalimbali, kudhalilisha watu, kutunga maneno ya uongo, mara huyu ni kikojozi, huyu kafanya hivi, huyu kaachwa, huyu kaacha, mambo mengi ya kiuni kiuni. Sasa sheria lazima iseme, ikidhibitika kwamba kuna mtu amedhalilisha mwenzake, awe ke au me, ashughulikiwe. Na adhabu muhimu ni kuondolewa kutokuwa mgombea wakati huo, wakati uchaguzi unaendelea. Sio usubiri uchaguzi uishe ndio ende mahakamani. Tunamalizana kwa sababu yeye ametunga uongo, amemdhalilisha mwenzake ili amzidi kete kwa kumpunguzia sifa. Sasa na yeye ni kumuondoa, sio mgombea, ili ashike adabu zake. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, tungetamani sana hata maneno ya uongo. Kuna maneno yanatungwa wakati wa uchaguzi, unatungiwa kitu ambacho hakipo.
Sasa maana yake na pia hii yenyewe ichambuliwe vizuri, ingizwe kwenye sheria. Kama unaenda kugombea, ni vizuri utaje sifa za kwako, kwa nini wewe uchaguliwe na mwenzako asichaguliwe. Unaweza kutunga maneno uongo au kumdhalilisha mwenzako. Lakini pia sheria ya vyama, Mheshimiwa Naibu Spika, hapa imezungumzwa kwa ujumla wake. Ni vizuri vyama hata itikadi. Kuna vyama vingine hapa vinaunga mkono ushoga. Sasa chama kinapata usajili wa nini? Kina mkono mgombea kitu gani? Kwa sababu akishinda uchaguzi atakuja kueneza mambo ya ushoga ushoga. Kwa hiyo yenyewe kwenye itikadi ya vyama lazima iseme chama hicho kinafuata maadili ya Watanzania na hakiungi mkono ushoga, na kama kuna maneno hayo tunaondoa na chama kisijadili kwenye vyama hapa. Lakini hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ni muhimu sana kwenye vyama vya siasa. Wamezungumza wenzangu, nitawasemea kidogo, watu tulikuwa nao kule Chadema tunajuana. Viti maalum, utaratibu. Kwanza kwenye vyama lazima wataje utaratibu. Lakini pia kwenye tume, kwenye sheria ya uchaguzi, Naibu Spika, ni vizuri ieleze viti maalum wanapatikanaje, vigezo. Ukishakuwa kwenye sheria ya uchaguzi, maana yake tume itazingatia wamepeleka majina. Kuna majina mengine hapa wenzetu wamefukuzwa 19 hapa. Unajua kilichotokea nini? Kwamba hawa wote walioambiwa wakagombee majimbo, wakaweka nguvu, wakawekeza, wakatoka jasho na damu, alafu uchaguzi umeisha, wamekaa kwenye vikao vyao, wamependekeza majina, bwana mkubwa akaja na majina kwenye kapa, shangazi, mjomba, mke mdogo, mke mkubwa, ndio ugomvi. Amewapunguza nguvu sana wadada zetu hawa. Hawa michango yao humu ndani sio hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, unajua. Lakini sasa kule hawatakiwi, hapo wanafanyaje? Tena ukimkana mkanda tu hivyo. Kwa hiyo yenyewe hii ni madhara ya kutokuwa na sheria ambayo inaeleweka. Kwamba uchaguzi unaisha, viti maalum unaamua huyu mke wangu shangazi wetu. Sasa sheria pia itamke vigezo ni nini, na mkurugenzi wa tume ipitie kudhibitisha majina hayo, kama kweli huyu alishinda uchaguzi, kama kweli akateuliwa kihalali, ili wapate comfort ya kufanya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais ana nia njema sana na 4R zake. Kwa mfano maneno mawili, sina shida na ile reform na rebuild. Nina shida kwa wenzetu walioandamana kwenye eneo la maridhiano na ustahimilivu. Sasa nataka niwaambie Watanzania na walisikilize kwamba kama wewe umeshindwa kuridhiana ndani ya chama chako, wenzako ambao kina Halima Mdee wamechukuliwa vyuo vikuu, wala kina Zitto Kabwe, wala kina Kitila Mkumbo, wala kina Edward Lowassa, wala kina Sumaye, wala kina Dr. Slaa, akina Kaburu, marehemu Chacha wangu, wote hao jamaa alikuwa anawafukuza, walishindwa kuridhiana. Hana maridhiano wala sasa leo unatarajia miujiza gani hapa? Ndio maana unawaita Ikulu, unawapa chai, unawapa ruzuku, unawapa mikutano. Wanachomlipa Mheshimiwa Rais ni kwenda kuandamana. Hawa wamempata mama wa taifa mpole. Wangempata mtu mwingine ingekula kwao. Yaani unaambiwa kwamba sasa mgombea atapigiwa kura ndio hapana ambayo haiko hapo, unaandamana. Unaambiwa kwamba ruzuku unapewa, unaandamana. Unaambiwa una mambo 64, asilimia 91 yamekubalika, unaandamana. Unataka kupewa nini? Si bora nusu mkate kuliko kukosa mkate mzima? Si afadhali hiyo? Sasa mwenyekiti, naibu spika, ni muhimu. Mheshimiwa Rais mimi namshauri kwamba hawa waishashindikana tangu huko. Sasa hata wewe ukizungumza, yeye afanye kwa nia njema ya Watanzania, lakini sio hawa. Huyu ambaye anakaa kwenye meza anamng'onga, hamuheshimu. Unawezaje kwenda kufanya mkutano wa hadhara unamsema mtu ambaye alikuja kuona ukiwa kitandani? Ubinadamu wa karibu na katatu kwamba mimi nilikuwa hali mbaya, nimekosa matibabu, nilikuwa ni mkimbizi, sina ruzuku, chama kimesambaratika. Umepewa vyote, umepewa mkate kwenye sahani ya dhahabu, alafu unanitukana. Lakini rais amevumilia. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania kwamba sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hiki ndio chama kiongozi, na kwa heshima ya Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kazi nzuri aliyofanya, Watanzania wamsikilize Mheshimiwa Rais, Watanzania waisikilize serikali, Watanzania wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Hawa wengine watasubiri sana, kwa sababu mpango kazi hawana, hawana itikadi, hatujui kama wanaenda mbele au wanaenda nyuma, wamekaa chini, wamelala kifudifudi, hawaeleweki. Sasa hatuwezi kuangalia watu ambao hawaeleweki, tuangalie na mtu ambaye ana dira kwamba unanisema na kuja hapa tunazungumza pamoja hapa. Kwa hiyo washauri pia waheshimiwa wabunge, sisi tulio wengi tutapitisha miswada hii kwa nguvu zote, iende ikatekelezwe. Sasa kama kutakuwa na maboresho wakati wa utekelezaji, hiyo ni ajenda nyingine, lakini kwa nia njema ya Mheshimiwa Rais ya kukaa na Watanzania, kuwasikiza viongozi wa dini, kukaa na machinga, hatujawahi kupata rais wa heshima kama Mama Samia. Mama apewe maua yake na ungwa mkono, na uchaguzi wa mwaka huu unga mkono Mama Samia na chama chake, na uchaguzi huo ni za CCM. Baada ya hapo wakitaka mambo mazuri, Mama Samia amefungua milango, wapeleke maoni kwake, atapokea, wabunge tutapitisha. Lakini kupiga makasia kwa mtindo ule tunapoteza muda. Tunaomba twende mbele, waheshimiwa wabunge, kifua mbele, Watanzania na Mheshimiwa Rais kwa kazi anayofanya. Tukienda na sheria hizi tukawaambia Watanzania kwamba sasa wakurugenzi hawasimamii, ni watumishi wa umma waandamizi, hao wanaandamana. Kwanza Mheshimiwa Spika amewakomoa, walifukuza wao wabunge wakakusanya hela ili wapewe viti maalum. Amewakomoa spika na serikali, kesi haijaisha, wanakula hapa mkato huko ndani, wapigie makofi COVID 19 kwa sawa. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais kawakomoa, wametaka kuandamana, wakachukua watapewa virungu, maji ya washawasha, mabomu hawajapewa, wamelindwa na ambulance ipo, wakichoka tunabeba, ingawa wengine walitumia magari. Mama Samia kawakomoa. Sasa kazi iendelee, miswada ipitishwe, uchaguzi utakuwa salama na amani, chama hiki kiendelee kuwa chama kiongozi, na wale wote ambao walikwazwa ndani ya kila chama waje hapa, ndio sehemu salama. Hapa Chama cha Mapinduzi ni sehemu salama, unazungumza kwa uhuru. Unaona leo sasa niwaambie waliopo nje wamechelewa kuja. Mnamwona Kitila Mkumbo waziri sasa hivi, Silinde waziri sasa hivi, Moleri waziri sasa hivi, Jameson Millya mbunge East Africa. Hawa 19 na wetu nao Waitara, Mungu nakula upepo mko bungeni kupita time vijijini. Sasa mnataka nini? Mnataka nini? Sio unakaa na chama ambacho mtu ukihoja na kufukuza. Na mwaka huu uchaguzi wanao ameanza kutengeneza mizengo. Sisi CCM mko salama, mumshukuru Mungu. Mtuonee huruma tulikokuwa kule, tumechelewa sana. Tumekuja hapa tumechelewa sana. Na wengine mje. Mimi nawashauri wabunge kwa heshima na nyinyi kina mama, kwa heshima Mama Samia na miswada mizuri hii na heshima iliyopo wanawake nchini na dunia, si mje tu CCM hapo kazi ishe. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Asante sana, Mungu akubariki sana. Naomba niishie hapo kwa maoni yangu.
Asante.